Jamani Maya, mwenzako nina wasiwasi, acha tu, hata sina amani. Yaani nashindwa hata nifanyaje mwenzako. Ah, nimechoka ghafla. Maskini ya Mungu. Sijui hata, yani sijui, yani nashindwa hata pa kuanzia rafiki yangu. Unajua nina wasiwasi sana mimi. Jamani. Hivi sijui nifanyaje Maya rafiki yangu. Yaani mme wangu. Yaani huyu mwanaume sijui hata ana shida gani. Unajua hata simuelewi kabisa. Ananipa wasiwasi, nashindwa hata kutulia ndani kwangu. Niambie rafiki yangu, kwani kuna shida gani? Mbona nakuona kama vile hauko sawa na unaita mme wangu, sijui mme wangu, sijui nini. Mme ukafanya nini shoga yangu? Eti niambie basi nijue, kuliko kukaa kimya hivyo kuniambia tu mme mme. Mimi sielewi mmeo kafanya nini, amekufanyia nini mmeo kipenzi, na jinsi anavyokupenda vile. Sitaki kuamini kama leo mmeo amefanya kosa lolote la kukufanya wewe uchanganyikiwe hivyo. Na sijakuzoea mimi, najua shoga yangu mapenzi yenu ni mapenzi ya furaha sana. Eti amefanya nini mmeo, baba watoto wako? Leo ni wakuchanganyikiwa kwa ajili ya bwana wako na jinsi anavyokupenda vile jamani. He, acha tu shoga yangu, yaani hapa unavyoniona usiku wa leo nimelala peke yangu. Mme wangu sijui hata amelala wapi, na sio kawaida yake. Sijui imekuwaje mpaka ashindwe kurudi. Nimejaribu kumpigia simu yake hapatikani, yani haiiti kabisa, inakata ghafla tu. Sielewi yani amekumbwa na nini mme wangu mimi jamani, maskini. Napata wasiwasi sana juu ya mme wangu. Unajua jinsi ninavyompenda baba watoto wangu, na sielewi hata itakuwaje. Nawaza sana juu ya mme wangu. Napata wasiwasi mno. Basi tu. Shoga yangu, hebu acha, mbona unanishtua sana? Du, hata sielewi imekuwaje kuwaje. Mwanako wewe kweli imekuwaje mpaka asirudi nyumbani? Mbona unaniogopesha sana? Na ninavyokujua wewe shoga yangu, huenda kuna kitu umemfanyia mmeo. Sio bure jinsi yule bwana anavyokupenda. Nahisi makosa ni yako. Hebu niambie, umemfanyia nini mmeo? Niambie. Hii mpya kwangu sasa. Yaani mpaka nimeshtuka. Mmeo kweli amekuwa juzi juzi tu, leo hajalala nyumbani kwako? Hamna hata, wala sidhani kama kuna kitu nilimkwaza mpaka ashindwe kurudi. Labda amekumbana na kitu kibaya, maana jana nakumbuka aliniambia kuwa anahitaji kukoga, akasema nimpelekee maji bafuni, na mimi nikamwambia nimechoka, siwezi kufanya hivyo. Alinilaumu sana kwa sababu sikupeleka maji ya kukoga bafuni. Kwa hiyo akaniambia labda anitafutie mfanyakazi, na hata hivyo alienda kunitafutia mfanyakazi wa ndani. Alisema anaenda kutafuta msaidizi wangu. Hivyo tu, wala hatukukwazana. Siwezi kumkwaza bana. Du, Jamani rafiki yangu, ulikosea sana, haukupaswa kufanya hivyo. Kweli mmeo anakuambia anahitaji maji ya kukoga, unakataa kumpelekea. Ulimkera na umemkwaza mno, ndio maana hajarudi kabisa. Majukumu yako unayasahau na unataka utafutiwe msaidizi. Kama alienda kukutafutia msaidizi, hiyo inamaanisha kuwa tayari kashapata nyumba ndogo huko, ndio maana hajarudi. Hayo ni makosa yako na hauwezi kumlaumu kwa sababu umefanya tabia mbaya mbele yake, sio vizuri. Wenzako hatujaolewa, tunatamani kupata mabwana na tuwaheshimu vizuri. Wewe una bahati unaichezea. Kwa kweli ni makosa yangu, nilikosea sana kumbe. Sema mimi nilijua tu ni jambo la kawaida. Ngoja nijaribu kumtafuta alafu nimwombe msamaha. Natakiwa kwenda kwa yule rafiki yake John nikamuulize. Unajua napata wasiwasi sana. Yaani kila kazi nikijaribu kufanya hata haiendi. Sijui nifanyaje. Nimtafute alafu nimwombe msamaha. Ingekuwa rahisi kama simu yake ingekuwa inapatikana. Sema simu yake haipatikani kabisa. Sijui kaizima, hata sielewi. Maskini ya Mungu. Ni makosa yangu mimi jamani. Hadi najilaumu. Okay, sawa rafiki yangu, wewe mtafute, muombe msamaha. Atakusamehe na atakuelewa pia. Nadhani unatakiwa kufanya mapema kabla hajaenda mazima, maana watu wengi wanapoteza ndoa zao kwa ajili ya mambo hayo hayo kama uliyoyafanya wewe. Hivyo nakushauri fanya chapchapu, uende ukamtafute bwana wako, la sivyo utakuta wengine wamemchukua.